Namna idara ya mahakama imeraiwa kutumia lugha ya Kiswahili katika shughuli zake za kila siku ili kuimarisha lugha hiyo na kupunguza idadi ya watu wanaofungwa kwa kukosa kuelewa mashtaka yao. Hii ni baada ya kubainika kwamba wananchi wengi hukosa haki kwa kukosa kuelewa Kiingereza kinachotumiwa na mawakili, mahakimu na majaji mahakamani. Kulingana na mwenyekiti wa idara ya lugha, isimu na fasihi katika Chuo Kikuu cha Pwani, Nancy Ngoa, ni kwamba mahakama na taasisi nyingine kama Bunge la Kitaifa zinafaa kukumbatia Kiswahili badala ya kuendesha shughuli nyingi kwa lugha ya Kiingereza.
Fedha nyingi mno reshare ambapo ilikuwa tumefanya kwa pamoja.
Kwa upande wa mahakama, najua tukiongelea mahakama tunaongelea kwa mapana sana serikali. Labda ningepewa nafasi ya kushauri, ningeshauri watumie lugha ambayo inaeleweka na raia wao.
Kama mahakama wakaweka lugha ya Kiswahili in general, watu wote ingelikuwa wajua kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kuna wengine watayashika ile maneno, kuna wengine hawayapati.
Na urasimi wake inamaanisha basi tunaweza kukitumia katika ofisi. Hivi nikisema urasmi, naweza kuandika barua ya kuomba ajira kwa kutumia lugha ya Kiswahili, kisha sitakuwa nimefanya makosa yoyote, kwa sababu ni lugha rasmi inayotumika katika maofisi na nyanja mbalimbali za kirasmi.
Kiswahili ni lugha ya kitaifa, inatumika parliament na yaruhusiwa hata kutumika kwenye koti, lakini hatuna uzoefu wa kutumia Kiswahili.
Ni sisi wenyewe kujitolea kukitumia Kiswahili. Mara nyingi utapata kwamba Wakenya wengi wanasifia vitu vya nje, lakini vitu vya kwetu vinadharauliwa, na hapo ndipo ambapo tumeanzia vibaya.
Si kila mtu amesoma, si kila mtu anaelewa Kizungu. Kwa hivyo ni muhimu tuwe tutaweza kuwajibika na kuhakikisha Kiswahili inatumika kila mahali, sio bungeni, sio katika